Kwa hiyo somo letu kwa mwezi huu na maombi yetu ni familia zetu. Ikitokea Roho Mtakatifu amefanya mengine, atafanya, alafu tutaendelea kwa mwezi huu wote kuombea na kushughulikia tu familia, mimi na familia yangu. Nikasema Mungu hakuanza na kanisa, Mungu hakuanza na taifa, alianza na familia. Kwa hiyo familia ilianza kabla ya kanisa. Familia yako ilianza kabla ya taifa. Kwa hiyo familia yako ni kitu muhimu kuliko kwa Mungu, kwa sababu kanisa likuanza kwanza, nchi haikuanza kwanza, familia yako ndio iliyoanza. Kwa hiyo Mungu ameweka mkazo wa ajabu sana juu ya familia. Na tulisema ibada ama kanisa huanzia nyumbani. Kwa hiyo hakuna kanisa bila familia yako, hakuna taifa bila familia. Kwa hiyo familia si tu kwamba ni familia, si tu kwamba ni taasisi, ni eneo ambalo ni nyeti sana mbele za Mungu. Na kwa sababu ya umuhimu wake mbele za Mungu, adui akagusa hilo eneo, kwa sababu shetani alimtangazia Mungu akamwambia, kwa kuwa mmenifukuza, kwa kuwa nimenyang'anywa niliyokuwa nayo, nitatafuna kila ambacho nakipenda sana. Na kila ambacho Mungu anakipenda sana ni familia yako. Kwa hiyo shetani akaweka kiapo kwamba kila ambacho Mungu anakipenda sana ndicho nitakipiga sana, ambacho ni familia. Kwa hiyo moyo wa Mungu ni familia. Familia yako ni moyo wa Mungu. Familia yako ni rasilimali ya Mungu. Kwa hiyo familia yako ambayo unaita kero, kwa Mungu ni rasilimali, ni asset ile familia. Kwa hiyo tukasema kama adui anaelekeza nguvu kwenye familia, na kama familia ndio rasilimali ya Mungu, basi na sisi tuelekeze nguvu kwenye familia. Daudi siku moja alikasirika, akasema, naombeni mimi niende, familia laleni. Kile kinachowanyima amani, kinachoitwa Goliathi, anayefanya watu wasilime kwenye familia hii, kinachofanya watu wasifuge kwenye familia, kinachofanya watu wasisome kwenye familia, naombeni wanajeshi, kaeni chini, mimi Daudi ninaenda. Daudi akaingia vitani, akarudi na kichwa cha mtesi. Kwa lugha nyingine, Daudi akasababisha usalama wa familia. Ezra 10:4, Ezra sura ile ya 10 na mstari wa 4. Biblia inasema, inuka wewe, kwa sababu kazi ya kuombea familia inakuhusu wewe. Tulisoma tena. Kwa hiyo usiseme kwa nini wewe, kama ni dada, kama ni kaka, kama ni mtoto, maana yake familia yako itakuwa salama kwa sababu yako, kwa sababu kazi hii inakuhusu wewe. Mungu hahitaji group. Mungu anahitaji mtu mmoja ambaye yuko tayari. Hahitaji mwenye uwezo, anahitaji mwenye tayari, kwa sababu uwezo ni wa kwake. Daudi alikuwa hajui hata kuvaa buti ya kijeshi. Daudi alikuwa hajui hata kuvaa kofia ya kulinda kichwa. Lakini kwa sababu ya utayari wake na kwa sababu aligundua kwamba kazi hii ya kupigania familia inamhusu yeye, Mungu akamtumia. Tulisoma Ayubu 5:4. Ayubu 5:4 anasema, watoto wako wamewekwa mbali na wokovu. Watoto wako wamewekwa mbali na wokovu. Sasa neno wokovu kwenye Biblia kubwa linamaanisha tajiri, elimu, utakatifu, huduma, karama, kilimo, ufugaji, ufaulu, amani, upendo, umoja, mipenyo, amani na ulinzi. Kwa hiyo neno wokovu sio neno moja, ni neno lenye maana zaidi ya 12, kwa sababu kwenye Biblia kuu ya Kigiriki Neno wokovu linaitwa sozo, likimaanisha msamaha wa dhambi, ndio likimaanisha ajira, likimaanisha uzao, likimaanisha utajiri, likimaanisha ulinzi. Kwa hiyo leo ukisikia mahubiri yanayosema kwamba kuokoka ni umaskini, kwamba utajiri sio lazima, hiyo ni doctrine, ni fundisho la kuzimu. Kwa sababu wokovu maana yake ni amani, utajiri, fedha, mali, kilimo, ufugaji, utaua, kwenda mbinguni. Kwa hiyo wokovu ni kama kapu, ndani yake kuna kwenda mbinguni, ndani yake kuna msamaha wa dhambi, ndani yake kuna utajiri, ndani yake kuna elimu. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukahatarisha Ukristo na mema, kwa sababu muasisi wa fedha ni Mungu, muasisi wa kilimo ni Mungu, muasisi wa ufugaji ni Mungu, muasisi wa elimu ni Mungu. Lakini leo adui anachofanya, anafundisha watu kwamba utajiri ni kitu cha giza, utajiri ni vitu vya kupita. Lakini utajiri si kwamba ni kitu cha dunia. Utajiri sio anasa, ni nyenzo ya ufalme kwa ajili ya kumstarehesha mwana wa Mungu. Amani ni amri, sio ombi. Ni lazima uwe na amani. Kwenda mbinguni ni amri kwa aliyezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo neno wokovu kwenye Ayubu 5:4 anaposema watoto wako wamewekwa mbali na wokovu, anamaanisha kwamba watoto wako wamewekwa mbali na mema, mbali na elimu, mbali na ujenzi, mbali na kupenda ibada. Kwa hiyo maombi yetu sasa mwezi huu ni kuleta wanafamilia ndani ya wokovu, maana yake ndani ya wema. Tulisoma Zaburi 127 mstari wa 3. Zaburi 127 mstari wa 3. Biblia inasema kwenye Zaburi 127 mstari wa 3 kwamba watoto waliopewa ni thawabu. Kwa hiyo Mungu hajakupa pasua kichwa. Mzazi sio pasua kichwa, mtoto sio pasua kichwa, mama sio pasua kichwa. Yeyote aliyoko kwenye familia, awe anakula bangi, awe anakunywa gongo, Mungu anamuita thawabu. Kwa hiyo maombi yetu haya tunayoyafanya, Isaya 42:22, Isaya 42:22, Isaya 42:22. Biblia inasema kwenye Isaya 42:22 kwamba familia hii haina shida, ni watu wa Mungu lakini wameibiwa, ni watu wa Mungu lakini neema yao imeporwa, ni watu wa Mungu lakini njia zao zimeporwa, ni Wakristo lakini kiroho wameibiwa, wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo mwezi huu tukasema ajitokeze mmoja kwenye familia atakayesema yatosha, yatosha, sasa familia yangu irudishwe, elimu irudishwe, kilimo kirudishwe, ufugaji urudishwe, na familia yako itarudishwa mwezi huu katika jina la Yesu. Familia yako itarudishwa mwezi huu katika jina la Yesu. Nilisema kila familia ilizaliwa na mng'ao wake. Kila familia, iwe ni wachawi, iwe walikuja kukiumba wakaamua kuwa wachawi, lakini kila familia huwa ina mng'ao wake, kwenye mabano nyota yake. Kila familia huwa ina nyota yake. Kila familia huwa ina nyota yake. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye Isaya 42:22 haimaanishi kwamba baba ameibiwa kule nyumbani, yuko kule nyumbani. Haimaanishi kwamba kaka ameibiwa kule nyumbani, yuko kule nyumbani. Haimaanishi kwamba dada ameibiwa, yuko kule nyumbani. Lakini ile neema ya kiungu ambayo umezaliwa nayo adui ameipora. Tulisoma Rumi 8:30. Rumi 8:30 anasema familia yako ilichaguliwa toka asili. Kwa hiyo kila familia ilichaguliwa toka asili. Andiko jipya utakaloliongeza Zaburi 115. Zaburi 115 mstari wa 14 anasema wema wa baba na mama na wema wa watoto. Kwa hiyo haijawahi kukaa kwenye ubongo wa Mungu kwamba kuna ubaya wa watoto. Ila Zaburi 115 na mstari wa 14 anasema kuna wema wa baba na kuna wema wa watoto. Adui anachokifanya, anasifa wema wa watoto ili uone watoto ni pasua kichwa, ili uone watoto ni kero, ili ulie kwa ajili ya watoto. Lakini Zaburi 115 mstari wa 14 anasema wema wa baba na wema wa watoto. Yeremia 32:39. Yeremia 32:39 anasema mama, utanicha kwa mema yako, utanicha kwa mema yako na kwa mema ya watoto wako. Kwa hiyo kila mtoto ana wema wake, kila mtoto ana wema wake.
Isaya 66 mstari wa 22. Isaya 66 mstari wa 22 anazungumza kuhusu watoto wako. Anasema kuna wema wa watoto. Sasa Mungu ameandaa Isaya Zaburi 66. Amekusudia Isaya 66. Amekusudia kila familia, kila mtoto awe na wema kwenye familia. Kwa sababu Yeremia 32:39 anasema kila mtoto ana wema wake. Yule ambaye unasema hafai kabisa, yule ambaye unasema hana maana kabisa, Mungu hamuiti asiye na maana. Mungu anamuita Isaya 8:18. Isaya 8:18 Mungu anasema hawa watoto ambao nimekupa si tu kama ni watoto, hawa watoto ni ishara ya wema na miujiza. Adui alipogundua kwamba watoto wako, naye akaelekeza ubaya. Ndio maana ni lazima na ni lazima na ni lazima kuombea familia, kwa sababu familia yako ndio moyo wa Mungu. Watoto wako ni kipaumbele cha ufalme wa Mungu. Na hii ni sawasawa na Marko 7:27. Marko 7:27 anasema watoto wako ni kipaumbele cha ufalme wa Mungu. Ukienda kusoma Marko 7:27, Marko 7:27, Yesu alimwambia yule mwanamke, acha kwanza watoto wale, acha kwanza watoto wale. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kwamba watoto ni kipaumbele cha ufalme. Yule mtoto mlevi, yule anayekula bangi, Mungu haoni bangi kwake, anaona lulu kwake. Kama ukiomba itadhihirika. Hakuna ufalme bila watoto wako. Hata kama mtoto ana miaka 70, hata kama mtoto anaitwa ana miaka 100, bado kwa mama anaitwa mtoto, bado kwa baba anaitwa mtoto. Yesu alisema acheni watoto waje kwangu, maana ufalme ni wao. Hii ni sawa na kusema Mungu hana ufalme bila watoto wako. Kwa hiyo familia yako ni rasilimali kwa Mungu. Zaburi 115 ameshaandika mstari wa 14, anasema kuna wema wa baba, lakini kuna wema wa watoto. Adui alipofukuzwa kwenye enzi yake, akatangaza beef na mbingu kwenye Mwanzo 3. Akasema chochote chema, chochote ambacho ndicho unachokipenda ndicho nitakachokicorrupt, nitakachokiharibu. Adui akakaa chini, ni nini Mungu anakipenda? Akagundua ni familia. Mungu hakuanza kazi na kanisa, hakuanza kazi na marais, alianza na familia. Kwa hiyo familia ni mwanzo wa makanisa, familia ni mwanzo wa nchi. Watoto wako si tu watoto, watoto wako ni kipaumbele kwenye ufalme wa Mungu. Ayubu sura ile ya kwanza na mstari wa 5. Biblia inasema Ayubu alijihudhurisha kila siku kanisani kwa sababu ya watoto. Malango ya kuzimu yana shauku na familia yako, kwa sababu fahari ya Mungu iko kwenye familia yako. Kumbuka, watoto wako ni rasilimali Mungu. Watoto wako ndio kiringio cha Mungu. Kwa hiyo mwezi huu tunachoenda kukifanya ni nini? Chochote cha adui kwenye familia zetu, chochote ambacho kinakanusha Isaya 8:18, watoto wameacha kuwa ishara, wamekuwa pasua kichwa, hicho ndicho tunakihitaji tukiangamize mwezi huu. Chochote kinachokanusha Yeremia 32:39 kwamba kuna wema wa mama, lakini pia kuna wema wa mtoto. Biblia inasema kwenye Mithali kwamba watoto ni fahari ya wazazi. Kile kinachonyima watoto wako wasiwe fahari yako, leo kitateketea tena katika jina la Yesu. Leo kitateketea tena katika jina la Yesu. Leo kitateketea tena katika jina la Yesu. Kwa watoto wako wanaitwa fahari kwenye Mithali. Maombi ya familia ni uzio wa familia. Zawadi pekee ambayo mzazi anaweza akampa mtoto ni maombi. Maombi ndio fence yetu. Ukiacha kuomba umeacha kuhifadhiwa. Ukiacha kuombea familia, hiyo ni familia isiyohifadhiwa. Kwa hiyo familia isiyoombewa ni familia isiyohifadhiwa. Familia isiyoombewa, mume asiyoombewa, mke asiyoombewa, Mtoto asiyeombewa ni kitafuno kwa adui. Maombi ya familia yanabatilisha kila silaha iliyoelekezwa kwenye familia. Ili nyota ya familia ichomoze, lazima familia hiyo iombewe, kwa sababu kila familia ina nyota yake, na ili nyota hiyo ichomoze, lazima iombewe familia. Mathayo 18 anasema utakachokifunga hapa na kwenye ile familia kimefungwa. Kwa hiyo tunaenda kufanya maombi ya dakika chache ya kufunga kila roho ambayo inatenda kazi kwenye familia yako. Sasa ni wewe mwenyewe utaomba. Nilisema uje na majina ya watu wote wa familia yako. Usipokuwa na majina, uwe basi uwe na picha. Usipokuwa na picha, uwe na majina yao kwenye karatasi, wote unaoorodhesha. Tutasimama na hiyo Zaburi 115 mstari wa 14. Tutamwambia Mungu kwamba tupo hapa kwa niaba ya familia. Mimi ni Daudi wa familia. Umesema kwenye Ezra 14 kwamba kazi inanihusu. Isaya 66:22. Isaya 66:22 anakuongelea wewe na familia yako, sio na Tanzania. Wewe na familia yako kwanza, kwa sababu hakuna Tanzania bila familia yako. Kwa hiyo tutatumia Isaya 66 mstari wa 12, Zaburi 115 mstari wa 14. Tutafanya maombi na mwezi huu tutakuwa tena na mfungo wa siku 3. Lakini mfungo huu utakuwa ni mfungo wa kudili na uchawi. Kwa sababu utakuwa ni mfungo wa kudili na uchawi, utafunga siku 3. Kwa hiyo mfungo unakuwa na thamani pale unapoomba, na utakuwa ni mfungo wa kupigana na uchawi. Shika hayo majina ulionayo ya wanafamilia ama picha zao. Mwezi huu kuna jambo jipya litatendeka kwenye hizo familia katika jina la Yesu. Mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, familia yako kuna jambo jipya litafanyika katika jina la Yesu. Kuna jambo tu litafanyika kwenye familia ya mtu katika jina la Yesu. Hiyo familia haitapitwa katika jina la Yesu. Haitapitwa katika jina la Yesu. Haitopitwa katika jina la Yesu. Shika majina, kama hauna omba karatasi kwa jirani, andika hapa, mwambie kuandikia haraka haraka, taja majina, anza kwa mkubwa hadi ule wa mwisho. Shika hayo makaratasi ama picha. Shika tu mkononi, ishike hiyo familia yako. Sio majina tena, sasa hao ni watu nao. Kato kosalabadiate. Sema kwa jina la Yesu. Mungu hana uadui na familia yangu hii. Shetani ndiye mwenye uadui na familia yangu. Na familia yangu. Kila nguvu inayotesa familia yangu, inayotesa familia yangu, kadogo njoo na hiyo familia yako. Weka hiyo karatasi hapo chini, ifungue, inyoshe. Okay. Kanyaga hayo majina, hiyo karatasi inamaanisha. Simama kwenye hayo majina kwa miguu yako miwili, namna hiyo. Wahudumu wanakaa mbali kiasi hicho, utamsaidiaje? Nimekwambia ukanyage hivyo kwa sababu nguvu iliyopandia familia hii inashushwa chini. Ndio maana unasikia kama umeme kwenye mwili wako. Ni nguvu za Mungu. Ni nguvu za Mungu. Kama Mungu anaweza akatumia katoto kadogo namna hii kusaidia familia hii, Kama nguvu ya umeme kilichoinuka kwenye familia kupitia mtoto kikae chini ya nyayo zao, kiwe chini ya nyayo zao kuanzia leo, kiwe chini ya nyayo zao. Mwezi huu mtoto aje na ushuhuda huyo. Jesus mighty name. Shika tu majina, shika tu majina. Kuna nguvu za Mungu zimetapakaa. Kwa hiyo shikilia tu majina, shikilia tu majina. Leta ndugu, nyanyua, leta majina, leta majina. Au watu wakawe vichwa. In Jesus mighty name. Mighty name of Jesus Christ. Familia ya Chiwa, familia nzima ya Chiwa. Shikilia tu majina juu. Ya shikilia tu juu. Kuna nguvu ya ajabu sana. Kuna nguvu ya ajabu sana kwa ajili ya familia yako. Baba, tumeleta familia zetu. Hatuna pengine, hatuna namna nyingine ya wanafamilia hawa kuwa salama. Usalama uko kwako. Hakuna namna nyingine ya amani kupatikana kwenye familia. Amani iko kwako. Tumewaleta watu hawa. Tumeleta watu hawa. Tumeleta watu hawa. Tumeleta familia hizi kwako Yesu Kristo. Lesota kabadiate melesota. Huyo sasa mwenye kepu, huyo ambaye amevaa suti, simama nayo majina. Huyo mtu wa nne, huyo mtu wa nne, huyo mtu wa nne. Kuna mstari mwekundu umepita. Kuna mstari mwekundu umepita kwa hiyo mtu wa nne. Na kwa sababu wewe ndiye Daudi, utarudi na kichwa cha mtesi. Hiyo nguvu itapita, itakuvaa. Touch. Yes. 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 Msaidie tu, msaidie tu. Pakatoko saladiate. Familia hizi. Leketoko salabadiate. Melete. Lasoko paradiate. Kalato. Shikilia juu tu, kuna nguvu inayofungua. Kuna nguvu tu, mlete tu. Hautawaonea tena, sana sana namba 4. Hautawaonea tena. 1 2. Banduka kwenye familia. Pay Jesus mighty name. Sema Roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Achilia moto. Achilia moto juu ya familia yangu. Kila kifungo kilichofunga watoto hawa, kilichofunga wazazi hawa, kila kifungo kinachopinga maendeleo kwenye hii familia, kinachopinga injili kwenye hii familia, kinachopinga ibada, leo nakilipua, leo nakilipua. Lipua, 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 lipua. Kamata majina, kamata majina. Kazi na kuhusu wewe, simama. Lipua, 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 lipua. Tumia dakika mbili sasa.
Kwenye familia yangu, kwenye familia yangu kuna neema, kuna neema sahi, kuna neema, kuna neema dakika hii. Yeyote anayetamka jambo kuhusu familia litafanyika, litafanyika. Katokosalia kato kwenye familia yangu, kila kifungo, kifungo cha ulevi, kifungo cha kutopata kazi, kifungo cha magonjwa, kifungo cha magonjwa. Washa moto, washa moto, washa moto. Karoko satia kato. Lepa ba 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 ba. Yandoro ba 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 ba. Kila kifungo kwenye familia yangu, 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 kila kifungo kwenye familia yangu. Mungu anaipigania familia yangu, nimetoka kama Daudi. Goliati magonjwa, Goliati hasara, Goliati ulevi, Goliati farakano. Nalipua, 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 nalipua kila kifungo kwenye familia yangu, kila kifungo kwenye familia yangu. Katokosia kato. Washa moto, washa moto, washa moto. Lipa, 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 lipa. Liendele, ba, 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 ba. Lesosia kato. Ikamayano. Lipa, ba, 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 ba. Lipa, ba, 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 ba. Lipa, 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 lipa. Ikamayano, ikamayano, ikamayano. Lipa, ba, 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 ba. Lipa, ba, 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 ba. Lipa, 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 lipa. Ikamayano, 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 ikamayano. Lipa, ba, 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 ba. Pita, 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 pita. Kwenye familia yako, kwenye familia yangu inapita sasa, kwenye familia yangu inapita sasa, kwenye familia yangu nateketeza kila kifungo, vifungo vya ulevi, vifungo vya kutokuwa na amani, vifungo vya kutojenga, vifungo vya kuchelewa, vifungo vya magonjwa, vifungo vya maneno, vifungo vya madhabahu kwenye familia yangu na vipasua leo, na vilipua leo. Vifungo kwenye familia yangu, kila kifungo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mauti, vifungo vya ajali kwenye familia yangu, na vipiga, na vipiga, na vipasua, na vilipua, na vilipua, na vilipua, na vilipua kwa jina la Yesu Kristo. Na shikilia juu majina yako, picha au ndugu zako, hiyo familia yako, shikilia juu, sema kwa jina la Yesu, familia yangu na inyunyizia damu, damu ya ulinzi, kuanzia mzazi hadi wa kwanza na wa mwisho, na nyunyiza damu ya Yesu kwenye familia yangu. Hebu nyunyiza damu ya Yesu, watoto walioko shuleni, watoto wanaolala shuleni, watoto wanaenda na kurudi, wanyunyizie damu, nyunyiza damu. Hayo majina ni wao, majina ni nafsi ya mtu. Nyunyiza damu, nyunyiza damu, nyunyiza damu. Ehe, iangalie, iangalie hiyo picha, iangalie hayo majina. Tamka na nyunyiza damu, na nyunyiza damu yako, na nyunyiza damu yako Baba, na nyunyiza damu Yesu juu ya familia yangu, na nyunyiza damu Yesu juu ya familia yangu, na nyunyiza damu Yesu juu ya familia yangu, na nyunyiza damu Yesu juu ya mzazi, juu ya baba, juu ya mama, juu ya kaka, juu ya dada, juu ya kaka, juu ya mdogo, juu ya mtoto, juu ya mtoto, juu yangu, na nyunyiza damu Yesu, damu kwa ajili ya ulinzi, damu ya kufungua milango, damu ya kufungua milango. Yesu saka toto saka to. Shikilia hiyo familia juu, ishikilie juu, isiwe chini tena katika jina la Yesu. Iweke juu, kama unataka iwe juu, ishikilie juu. Iwe ni picha, ishikilie juu, maana imeketishwa juu sana. Katosa labadia kate lehezia kato. Kuna familia moja laana ya ulevi, ulevi, ulevi wa kiroho, wa roho, wa roho, ulevi nyuma ya roho, roho ya maneno, ulevi, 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 ulevi. Awe ni kaka, awe ni mdogo, awe ni kaka, wote wawili, wanne, wote mdogo au mzazi. Rehetia kasola madiati, maana umemshikilia juu, hiyo nguvu itampata, Hiyo nguvu itamfikia sasa. Sasa kuna familia, kuna familia, kuna familia inaachanishwa sasa, inaachanishwa na kitu cha ulevi. Yes, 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 yes. Ulevi, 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 ulevi. Walionenewa, walionenewa, waliotamkiwa, walionenewa, waliotamkiwa. Yes, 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 yes. Aha, aha, aha. Rehezo saha, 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 saidia kule kabisa ukutani. Reto, reto, reto. Zekepa, zekepa, zekepa. Repa, pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Lazima urudi na hicho kichwa leo. Msogeze huko karosha lia kate. Kalato shalaba. Repa pa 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 pa. Lesokota. Le he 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 he. He. Lazima urudi na kichwa. Lazima urudi na kichwa. Yes, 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 yes. Lazima urudi na kichwa cha mtesi. Lazima urudi na kichwa cha mtesi. Hata kama ni mtoto. Daudi alikuwa mtoto, lakini alisababisha usalama, alisababisha ubora wa familia kwa kumkata kichwa yule mtesi. Katosha la badia kate. Lehezo lahazo lahazo. Ketosha la badia kato. Ninaona kama ni kama screen, ni kama screen, ni kama screen. Naona maandishi yanapita, ni kama movie. Hawawezi wakasoma, hawawezi wakasoma kwao, hawawezi wakasoma kwao. Hicho kitu ambacho kimeketishwa kwao, hawawezi wakasoma, hawawezi wakasoma huko kwao. Lakini familia sahihi kato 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 pehezia kato. Kuna nguvu ya ajabu kwa sababu kuna nguvu kubwa ya familia. Lehezia kota badia ka lehezia kato repa pa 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 pa. Familia, familia, familia inatolewa kwenye shimo la kutosoma. Yeto to seto pereto kosa pa repa pa wasaidie karosha ato. Familia, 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 familia yako, familia zetu ziguswe. La sote keleta, keleta sola, keleto sala, familia. Oh, naiona chupa ya mafuta, naiona chupa ya mafuta. Kuna mafuta yanamiminwa kwenye familia fulani. Kuna mafuta yanamiminwa, ndio maana nimekuwa tu juu. Kuna mafuta yanamiminwa juu ya familia. Kuna mtu ameshikilia familia juu, alafu naona chupa ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Naona kimiminika. Naona kimiminika. Naona kimiminika. Naona kimiminika. Nasikia leo mafuta haya yakigusana na hawa watu, hilo roho la magonjwa kwao litangolewa. Msaidie please. Nikimiminika kabisa, maalum kwa ajili ya kuondoa magonjwa. Magonjwa. Familia yao inafuatiliwa sana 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 sana. Na kitu cha ajabu sana, na kitu cha ajabu sana, kwenye eneo la tumbo, wote wote wanateseka kwenye tumbo. Saidia hapo, unaona? Aha. Wote familia nzima kwenye tumbo, familia nzima, familia nzima inaguswa.